Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama mpendwa? Ninaamini uko sawasawa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa sura ya 12, 13 ya kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, sura ya 13. Tumejifunza pale. Tuna somo letu linalosema karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Na leo ninatamani tena kwenda sehemu nyingine ya tatu. Ni sehemu ya tatu na tuko sura ya tatu. Maana yake tumeangalia sura ya 12, tumeangalia sura ya 13 na tunaangalia sura ya 14 ya Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo tumeweza kujifunza mambo kadhaa. Sitaweza kurudi kule katika mambo yale yote, lakini naamini ukienda kwenye YouTube channel yangu utaweza, kama hujajifunza yale, kama hujaona yale, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu ukaangalia pale kwenye YouTube channel yangu ukaona kuna mafundisho mbalimbali pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, sura ya 12b, sura ya 13, sura ya 14 leo tunaangalia. Kwa hiyo nime-upload hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka leo tena ninaenda kwenye sura ya 14. Kama ni kwa mara ya kwanza unaangalia basi, na kama bado huja subscribe au huja follow TikTok channel hii, basi follow, lakini pia kwenye YouTube gusa bio yangu hapo ya TikTok, utaona ukienda kwenye profile yangu hapo, kwa bio yangu kuna link ya YouTube channel yangu, unaweza ukaenda kule kwenye YouTube channel yangu ukasubscribe, ukaweka kengele kila nikiweka mafundisho na zile shorts, ambazo zile shorts ni za muhimu sana. Kuna vitu vya muhimu huwa ninaviangalia vidogo vidogo, nikiweka kwenye shorts kule kwenye YouTube, ukifuatilia vitakusaidia pia na kuona ni kwa namna gani kulingana na maandiko mambo vile yanavyokwenda. Basi nisipoteze muda, twende kwenye neno la Bwana. Sehemu ya tatu. Tunaongozwa na kichwa kinachosema karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Sehemu ya tatu inasema matumizi mabaya ya kunena ya karama ya kunena kwa lugha, matumizi mabaya ya karama ya kunena kwa lugha katika kanisa. Matumizi mabaya ya karama ya kunena kwa lugha katika kanisa. Tutaangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 40, maana hii sura ya 14 na mstari wa 40 mpaka mstari wa 40, Mungu vile akitujalia. Na ni maombi yangu ya kwamba kila hatua, kila mstari tuweze kutafsiri kulingana na maana yake na unatufundisha nini siku ya leo. Tunaongozwa na dhimu yetu au lengo letu, tunaongozwa na kile kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 24. Je, ampotei kwa sababu hii amuyajui maandiko? Nimeshakuwa nikisema mara kwa mara, lengo langu ninatamani tuyajue maandiko. Tukiyajua maandiko, ninaamini tutafika mbali, tutaelewa mambo mengi, hatutazungushwa, hatutapelekwa kushoto, hatutapelekwa kulia, hatutapandishwa, hatutashushwa, kwa sababu tunayajua maandiko na msingi wetu uko kwenye maandiko. Na tukiweka msingi wetu kwenye maandiko, hata mvua, hata pepo zipite kwa namna yoyote, hata mafuriko hayataweza kutuchukua, kwa sababu imani yetu itakuwa imejengwa vizuri katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 14 nitasoma mistari michache, na kila tutakapoendelea ndivyo nitakavyokuwa nasoma. Mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Tuombe. Mungu ulio hai, ninakushukuru tena kwa wakati mwingine mzuri ambao umetujalia, wakati huu ambao tunaenda kulisema neno lako, kulitazama na kujifunza. Nisaidie, nipe nguvu, niwezeshe ili kuweza kulisema neno lako, lakini na msikilizaji wangu mjalie ili kuweza kuelewa na maandiko, maana umesema ya kwamba je, ampotei kwa kuwa kwa sababu hii hamuyajui maandiko. Basi tujalie kuyajua maandiko ili Bwana tuweze kuweka misingi yetu katika imani, misingi yetu katika neno lako, ili tusiweze kutikiswa na kung'olewa Bwana. Basi ni maombi yangu ya imani ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kutujalia nguvu na Roho yako Mtakatifu ili kusonga mbele na kuzidi kuelewa. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Nimekuambia tupo kwenye kipengele kinachosema karama, matumizi mabaya ya kunena, matumizi mabaya ya karama ya kunena kwa lugha katika kanisa. Hii ni sehemu ya tatu. Tumeangalia sehemu ya kwanza, tukaangalia sehemu ya pili, na sasa tuko sehemu ya tatu. Sitaweza kurudi kule, tuko sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ambayo inasema matumizi mabaya ya karama ya kunena kwa lugha. Kipengele A kinasema karama ya kufundisha ndio kipaumbele zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19. Kwambia tutaangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19. Na kipengele A kinasema karama ya kufundisha ndiyo kipaumbele zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. A moja point, sehemu ya eneo la kipengele cha kwanza kinasema kufundisha ni zaidi ya kunena ya karama ya kunena kwa lugha. Kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano, kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Tunaenda hatua kwa hatua, kwa sababu kanisa la Korinto lilikuwa lina shida, lilikuwa lina mtazamo mbovu katika vile vipawa ambavyo walikuwa wamejaliwa. Kumbuka kuanzia mstari ule wa sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa mstari wa 4, wa 5 na wa 6, pale tulikuwa tunaangalia asili ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Asili ya vipawa vya Roho Mtakatifu tuliangalia pale ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Sasa wao walikuwa wanatumia kinyume na utaratibu, wao walikuwa wanatumia kinyume na lengo ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ametoa vile vipawa. Ukienda kwenye clip zile sura ya 12, sura ya 13 utakuja kunielewa kwa nini nasema hivi. Lakini sura ya 14, sura ya 14 tunajifunza tena kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanajipiga kifua, wao walikuwa wanajisifu kwamba wana zile karama, wanajua kunena kwa lugha, wanajua kufasiri, wanajua kufanya hivi, wanajua kufanya vile, wanajua kufanya vile. Na ndio sasa Paulo amekuja kwa ajili ya kutengeneza utaratibu. Ndio maana mstari wa kwanza ameanza kusema ufuateni upendo. Sura ya 12, sura ya 13 mstari wa 13 amemalizia akisema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya upendo, haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Sura ya 14 ameanza akisema ufuateni upendo, kwa sababu vipawa vyote vile mlivyokuwa navyo ni kwa lengo la upendo, ni kwa lengo la upendo. Ndio maana sura ya 14 ameanza akiwaambia ufuateni upendo, ufuateni upendo. Na mstari wa 13 sura ya 13 amemalizia akiwaambia kwamba basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Lililo kuu ni upendo. Sura ya 14, ufuateni upendo. Ufuateni upendo. Maana yake mkiwa na upendo hakutakuwa na mnong'ono, hakutakuwa na mjibizano, hakutakuwa na shida katika kanisa, hakutakuwa na viburi, hakutakuwa na tatizo. Tunaangalia tulivyokuwa tunaangalia tabia za upendo kwenye sura ya 13. Unaona tulikuwa tunaangalia tabia za upendo. Ukienda kwenye klipu utakuja kuona tulivyokuwa tunajifunza kuhusu habari ya tabia za upendo. Sasa tabia za upendo, tunaambia tabia ni ya upendo, uvumilivu, kufadhili. Sasa vitu kama, ndio maana sura ya 14 ameanza akizungumza kwamba ufateni upendo, ufateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Ufateni upendo lakini na kutaka sana karama za rohoni, kwa sababu ili upendo wenu uonekane ni lazima zile karama mlizonazo, vile vipawa mlivonavyo viweze kufanya kazi katika kanisa, na ili upendo wa Mungu uweze kuonekana katikati ya maisha yenu. Ndio maana ameambia na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Neno lakini na zaidi, lakini pia au pia Zaidi kwamba mpate kuhutubu. Neno kuhutubu pale kwenye King James Version wametumia neno profess. Neno profess. But rather that ye may profess. Neno profess pale, kumbuka tunapozungumzia profess manake kusema kutoa unabii kwenye agano la wakati bado maandiko hayajakamilika, manake Mungu alikuwa anatumia karama ya kinabii kupeleka ujumbe, kwa sababu maandiko yalikuwa hayajakamilika na ile karama ilikuwa inafanya kazi. Na nilikwambia Mungu alikuwa anatumia njia alizokuwa anatumia zilikuwa ni sauti, ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni maono, kuleta ujumbe kwa ajili ya kulijenga kanisa, kuleta ujumbe katika kanisa. Sasa ndio anasema, lakini hilo neno prophecy limetafsiriwa zaidi sana kuhutubu, zaidi sana kufundisha, zaidi sana kufundisha. Hilo neno prophecy ukienda kwenye Greek text walivyoitafsiri, wametafsiri kuhusu habari ya kupeleka ujumbe wa Mungu, lakini pia kufundisha, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Umeona, the key point tunazungumzia kuhusu habari ya karama ya kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo tupo kwenye point inayozungumzia kuhusu habari ya kufundisha, kwamba anataka, ndio maana amewaambia ufuateni upendo. Ameanza akiwaambia ufuateni upendo kwa sababu mkiwa na upendo mtatamani na wengine wapate kufundishwa. Hamtajivuna na vile vipawa mlivonavyo, hamtajivuna na zile karama mlizonavyo, hamtajivuna na hivyo vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameweka ndani yenu, lakini badala yake mtavitumia kwa upendo na wengine kupata kitu ambacho Mungu amekikusudia. Mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hapa ndio kuna shida. Na mchungaji mmoja anasema theologically yeye alikuwa ana bachelor ya theology, manake ni doctor, ana doctor ya theology, alafu alishindwa kutafsiri haswa King James Version, haswa huu mstari wa pili hapa, huu mstari wa pili anaposema for he that speaketh in unknown tongue. Sasa ili neno unknown tongue nilishindwa kuelewa kwa nini ameshindwa kulitafsiri, na anaye doctor ya theology na anatumia King James Version. Sasa anatumia ile neno unknown tongue kimakosa. Anasema for he that speaketh in unknown tongue speaketh not unto men but unto God, for no man understandeth him, howbeit in the spirit he speaketh mysteries. Sasa nataka nikupitishe kidogo kwenye version tofauti. Hii ni version ya King James ambayo ndio the best Bible mimi naitumia, is the best version ambayo ninaitumia. Sina Biblia moja na Biblia nyingi, na lengo ni ili kupata that which is the good with the best. Sasa ukienda kwenye version hii inasema ISV Bible inasema for the person who speaks in a foreign language is not actually speaking to people but to God. Indeed no one understands him because he is talking about the secret by the Spirit. Umeona hiyo? Nataka uone pale kwenye unknown tongue hii version wametumia foreign language. Umeona foreign language maana kwa lugha za kigeni. While King James Version wametumia unknown tongue. Sasa sio unknown tongue kwa maana ya kwamba ni lugha isiyokuwa na maana. Hapo ndio mahali ambapo watu wana confuse. Hapo ndio mahali watu wanapochanganyikiwa. Sio unknown tongue ikiwa na maana kwamba ni unknown tongue kwa lugha zisizokuwa na maana. Ni unknown tongue to those people who are not understand that language. Umeona? Ni unknown tongue maana ni lugha isiyofahamika kwa wale watu ambao hawaifahamu, lakini yule anayeizungumza anaelewa anachokizungumza. Ndio maana kwenye hii ISV Bible ametumia neno for the person who speaks in foreign language, lakini kwenye Web Bible wametumia for he whom speak in another language. For he who speaks in another language speaks not to men but to God, for no one understands, but in the spirit he speaks mysteries. Umeona hiyo? Ndio maana nimependa huyu hawa ametumia another language. Web Bible ametumia another language, lakini kwenye ISV ametumia foreign language. Foreign language. Na hii Biblia yetu ya Kiswahili anasema maana yeye anenaye kwa lugha Maana alikuwa maana yeye anenaye kwa lugha ya kigeni, tungezungumze tutafsiri hivi, twende hivi. Maana yeye anenaye kwa lugha ya kigeni au yeye anenaye kwa lugha isiyofahamika hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Neno asikiaye maana yake hakuna aelewaye, hakuna anayefahamu ile lugha. Sio asikiaye maana yake haina maana. Ni lugha yenye maana, lakini wale watu kwenye ile congregation au kwenye ule kwenye kile kikundi, ile lugha hawaifahamu. Sasa kama hawaifahamu anachosema nini? Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anena mambo ya siri kwa sababu wale watu hawamuelewi. Anena mambo ya siri kwa sababu wale watu hawamuelewi, lakini yeye anaelewa anachokinena mbele za Mungu. Ndio maana mstari wa 3 asema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Umeona, ametoa tofauti ya vitu viwili. Ananena kwa lugha anajijenga kwa sababu anajua anachomweleza Mungu. Anajua anachomweleza Mungu kwamba ninahitaji 1 2 3, Mungu nisaidie, lakini wale waliomzunguka hawamuelewi. Ndio maana akasema hivi, akasema bali. Nataka uone neno bali, hiyo ni conjunction. Na ahutubuye ulijenga kanisa. Kwa nini analijenga kanisa? Kwa sababu yeye anayefundisha anaeleweka katika kanisa. Yeye anayefundisha kanisa linamuelewa, na ndio maana analijenga. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ingekuwa ni lugha isiyokuwa na maana, Paulo asingezungumzia kuhusu habari ya kutafsiri. Ingekuwa ni lugha isiyokuwa na maana, Paulo asingezungumzia kuhusu habari ya kutafsiri. Tukiendelea huko mbele utakuja kunielewa, maana sehemu nyingine alikuwa anasema hizi lugha si ishara kwa ajili ya waaminio, kwa sababu lugha ni ishara kwa wale wasioamini. Ili ishara maana yake ni kwamba Mungu aliweka kipawa au vipawa vya kunena kwa lugha ili waweze kwenda kupeleka ujumbe kwa watu ambao walikuwa hawana ule hawezi kuelewa, kwa watu ambao walikuwa bado hawajamjua Mungu kwa lugha zao. Ndio maana walichaguliwa baadhi, the special people ambaye Mungu aliwachagua akaweka karama ya kunena kwa lugha kama Paulo. Especially tukimzungumzia mtu kama Paulo, ndio maana anasema namshukuru Mungu, mstari wa 18, namshukuru Mungu ya kuwa ananena kwa lugha zaidi ya ninyi. Sio kwamba ananena zaidi, sio kwamba ananena ripo popopo sana. No, no, no. Ananena kwa lugha za kigeni, ananena kwa lugha za kigeni zaidi ya ninyi wa Korinto, kwamba ananena Kiebrania, ananena Kirumi, ananena Kigiriki, ananena either, nafikiri hata Kispaniola Paulo alikuwa ananena, maana alikuwa anatamani kwenda Hispania. Kwa hiyo alikuwa ananena zaidi. So huko kote ni mataifa, na walikuwa wanalazimika kujua Injili, kuipokea, kuijua Injili kwa lugha zao. Sasa Mungu alikuwa anatumia karama ya kunena kwa lugha ili kupeleka, na kama vile Paulo alivyopeleka ujumbe sehemu mbalimbali, kwa sababu alikuwa anajua lugha tofauti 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 tofauti. Sasa basi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Afasiri. Kwa hiyo hata hawa wanaenena lugha ambazo hazieleweki, na wao wanatakiwa watafsiri ili tujue maana ya vile ambavyo wanavinena. Ukiwauliza wanakuambia wananena lugha ya malaika. Nimeshasema kwenye sura ya 13 mstari wa kwanza, Paulo alikuwa maanishi lugha ya malaika. Lugha ya malaika, malaika hawana lugha. Kama wana lugha zao, hizo ni zao, hazina faida kwetu. Sisi kile Mungu amekifunua. Ndio maana ukienda sura ya 12 wa Korinto wa kwanza, wa Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 4, Paulo anasema nalinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika. Neno yasiyotamkika maana yake maneno ambayo wanadamu hawajapewa kuelewa. So yale maneno ambayo wanadamu hawajapewa kuelewa hayatuhusu. Ndio maana nikakupeleka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba yale yaliyofanu, ngoja nikusomee Torati 29:29 chap chap pale, Sababu ni jukumu, ni lazima to prove kimaandiko. 29:29 maandiko, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria. Unaona hilo neno ili ni kwa sababu kwamba hakuna namna tunaweza tukasema tunanena lugha ya malaika hatujui maana yake, alafu tufanye mapenzi ya Mungu. Mungu amefunua lugha ni mawasiliano. Tunaponena kwa lugha moja, ndio maana maandiko yasema hizi lugha si ishara kwa waaminio, bali ni ishara kwa wasioamini. Kwa waaminio tunataka lugha moja ili tuweze ndio maana Paulo anasema mstari wa 5 kile kipengele cha ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Maana isipokuwa maanake kama ananena kwa lugha atafsiri ili kanisa lipate, maanake lugha ni mawasiliano. So ukinena kwa lugha au nikinena Kiebrania hapa, maanake lazima kuwa kuna mtu hapa anatafsiri ili ujumbe wangu ufike kwako. Au nikinena Kimasai au nikinena Kichaga au nikinena Kijapani, ni lazima kuwe kuna mtu ambaye anatafsiri ili wewe uweze kuelewa kile ambacho nakimaanisha. Very simple. Hata kwenye hizi tamthilia zile za Azam, tamthilia sijui zile za Azam, ukienda pale kuna wale watu wanaitafsiri. Lengo ndo hilo, ili uelewe wanachomaanisha wale, kwa sababu wale wanazungumza kwa lugha yao ambayo duniani sisi hatuifahamu, lakini ina maana. The same apply. Ndio maana unaona wale wako wale wa mama, lengo lao ni kutafsiri ili watu waweze kuelewa. The same apply, ndivyo vile hapa Paulo alichokuwa anamaanisha. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, kufundisha ni zaidi ya kunena kwa lugha, kwa sababu kufundisha kunajenga, lakini kunena kwa lugha kujengi, kwa sababu watu hawaelewi. Sio lugha hizi ambazo watu hawazielewi. No, no, no. Kunena kwa lugha za kigeni, kunena kwa lugha zenye maana za kigeni ambazo wale watu hawazijui. Kwa mfano, nikinena nikiwa na ujumbe Kiingereza, haitakiwi niende nikazungumze, kwa sababu kama hakuna mtafsiri natakiwa ninyamaze. Ndio maana tukiendelea huku mbele utaona mahali Paulo anasema, utaona Paulo anasema kama ana ujumbe naombe mtafsiri, naombe mtafsiri, naombe mtafsiri ili aweze. Angalia mstari wa 13, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Umeona? Na aombe apewe, maanake apewe mtu wa kutafsiri. Hapo ndiko mahali ambapo pana shida. Leo watu wamekaririshwa vitu ambavyo ni vya ovyo, watu wamekaririshwa vitu ambavyo havina maana. Watu wanaongea vitu ambavyo havipo. Sio lugha ambayo tunazungumza. Hatuhitaji lugha kama kanisa. Kama kanisa tunahitaji lugha moja. Hivyo vitu watu ambao kwenye mikutano ya Injili na seminars watu wanakaririshwa vitu ambavyo havipo mpaka watu wanakuwa kama vichaa. Kunena kwa lugha sio kujisikia kwamba leo nimejisikia kunena kwa lugha. No, zile ni karama, zile zilikuwa ni kazi. Maanake ni vitu Mungu alikuwa ameweka ndani ya watu kwa sababu ya kufanya kazi. Sio kwamba unanena mpaka jioni alafu kesho unaenda kuanguka dhambini. Na mara nyingi ukiangalia watu wa namna hiyo, mtu ananena mpaka jioni alafu kesho unamkuta amefanya vitu vya aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ni feel, ni kujisikia, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliweka at the special purpose, yani kwa kusudi maalum, ili watu wajengwe, ili watu waweze kupelekewa ujumbe, ili watu waweze kupelekewa ujumbe. Sasa wewe unanena kwa lugha kwa sababu gani? Sababu ya wewe kunena kwa lugha ni nini? Unanena kwa lugha kwa sababu gani? Nikuulize swali. Na wewe mpendwa, kama uko na mtu ambaye, na wengine ambaye hawaneni kwa lugha, wanafika mahali wanaona wako very inferior, yani wako chini, wanajiona kwamba wao, sisi hatu. Brother, let me tell you brothers and sisters, anayenena kwa lugha muulize ananena kwa sababu gani? Kwa sababu lengo la kunena, mwambie kwanza, maandiko yamesema, maneno yamesema lugha ni ishara si kwa wale waaminio, bali ni kwa wale wasioamini. Maandiko yanasema hizi lugha si ishara kwa waaminio. Sasa kama sio ishara kwa waaminio, sisi wa Kristo hatuhitaji kunena kwa lugha. Sisi tunachokihitaji, tunahitaji lugha moja ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo muulize unachokizungumza ni kitu gani? Atakwambia ninanena lugha za malaika. Mwambie hakuna malaika. Kama malaika Gabriel alikuja kwa Mariamu Akaongea lugha Mariamu alielewa. Malaika Gabriel alirudi kwa Yusufu akaongea lugha Yusufu aliyoelewa, maana Yusufu alitaka kumkimbia Mariamu. Malaika alipokuja kwa Manoa aliongea lugha ambayo Manoa alielewa. Malaika walipokuja kwa Ibrahim waliongea lugha ambayo Ibrahim alielewa. Mungu alipokuwa anaongea na Adam, alikuwa anaongea na Adam alikuwa anaelewa, na ndio maana Adam alikuwa anayafanya mapenzi ya Mungu kabla ya anguko. So brothers, acha kudanganya watu. Kaa kwenye maandiko. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15 nimekwambia kuhutubu, kufundisha yeye, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na unaona, kuwajenga moja, kuwafariji mbili na kuwatia moyo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha ajijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, mpate kufundisha ili watu waelewe kama vile ninavyofanya. Mpate kuhutubu, mpate kufundisha, mpate kufundisha ili watu wapate kuelewa. Kwa hiyo kuhusu habari ya kunena kwa lugha, hizi lugha zinazonenwa hizi sijui raba shaka shikaraba twende. Mtu anasema shikaraba twende. Shikaraba ya nini? Achana na shikaraba. Tunachohitaji lugha moja. Kama Mungu amekupa ujumbe, zungumza ujumbe. Kama unaomba, omba. Kama unanena, unaomba kwa lugha, lakini ujue lugha hiyo unayoomba nayo. Sio unaomba kwa lugha ya shikaraba twende. Hatutaki shikaraba twende kwa sababu sio maandiko. Maandiko maana yake mstari wa pili anaposema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, maana yake ni kwamba yeye anayenena, nimekupeleka kwenye version tofauti. Yeye anayenena kwa lugha ya kigeni, yeye anayenena kwa lugha nyingine, asemi na watu, bali anasema na nani? Bali asema na Mungu, maana yeye mwenyewe anajua anachokizungumza. Ndio maana Paulo anasema nitanena kwa lugha lakini nitanena kwa akili. Umeona eh? Umeona katika mstari wa 10, katika kanisa, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Maanake anapenda kunena kwa lugha watu wanaelewa zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha ya kigeni ambayo wale watu hawaielewi. Anataka kunena kwa lugha watu wanaelewa zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha ambayo ni ya kigeni zidi ya wale watu. Kwa hiyo kile ambacho tunazungumza, mstari wa pili haumaanishi lugha isiyofahamika. Ni lugha inayofahamika lakini haifahamiki kwa wale wanayesikia. Ndio maana anasema yeye mwenyewe, yeye asemi, ndio maana anasema maana hakuna asikiaye, maana hakuna ambaye anaielewa ile lugha. Lakini ananena mambo ya siri katika roho yake, mambo ya siri katika roho yake. Maanake anaongea na Mungu yale ambaye alionayo. Tukitafsiri zaidi, Yesu Kristo aliwaambia Mafarisayo, nendeni kwenye kona muombe, mumueleze Bwana Mungu wenu siri zenu. So anayenena kwa lugha ana tofauti na yule ambaye ataenda kukaa kwenye kona ya ukuta alafu amueleze Bwana Mungu wake siri yake. Siri yake. So ni sawa sawa na yule anayenena kwa lugha, sababu watu waelewi. Aliwaambia muache kupayuka. Alikuwa anawaambia Mafarisayo muache kupayuka. Endeni kwa kona, kwa kona, kwenye kona na muweze kuzungumza na Bwana Mungu wenu siri zenu. Okay. Mstari wa sita, mstari wa sita tunaangalia kipengele cha pili kinasema sababu ya karama ya kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Sababu ya karama ya kufundisha ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Mstari wa 6 mpaka wa 19. Mstari wa 6 mpaka wa 19. Mstari wa 6 mpaka wa 12 tunahitaji watu waelewe. Mstari wa 6 mpaka wa 12 tunahitaji watu waelewe. Mstari wa 6 mpaka wa 12 maandiko yanasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya ufundisho.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isipojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Mstari wa 6, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Maanake hakuna maana yoyote, kwa sababu hamtakuwa mnajua, hamtakuwa mnafa, isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, sababu ufunuo maanake kwa njia ambayo amfahamu, kwa njia ambayo amfahamu, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya ufundisho. Hata vitu anatoa mfano. Kwa mfano kinanda, kwa mfano kikipiga cha kutumaini sina namba 15 ya tenzi, hata kama uko mbali ukisikia ile tuni unaelewa kwamba hii ni nyimbo namba 15. Ikipigwa namba 117 tufani ijapovuma ile tuni ikilia unaisikia. Sasa kama vitu, hata vitu visivyo na maana, kama vitu visivyo na uhai vikiwa vinatuzidi uelewa mwana wa Mungu, maana yake sisi tutakuwa ni bogus, sio tutakuwa hatuna maana. Kama vitu tu vile ambavyo ni kama hizo sounding hizo kama vinanda, mpaka ametoa mfano wa vita baragumu, kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Maanake nani atakuwa tayari kukaa sasa hapa kuna 1 2 3, natakiwa nikae mguu sawa mguu pande, natakiwa nikae hivi. Angalieni hata kwenye magwaride kule filimbi zinavyopigwa zile, utakuta watu wanaelewa, very simple and clear. So kwa nini unakaririshwa vitu ambavyo havina maana? Watu paka gwaride, watu wanapiga gwaride, filimbi zinapigwa, ngoma zinapigwa, watu wanaenda wanaelewa hii ngoma imepigwa ni mwendo wa design hii. Kibadilishwa watu na wao wanabadilika. So kwa nini wewe? Maana yake ni kwamba lugha iliyokuwa inazungumzwa hapa ni lugha inayofahamika, sio lugha isiyofahamika. Ni lugha yenye maana, lakini wale watu ambao wale watu hawaielewi. So mstari wa 10 anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, maanake neno linalofahamika, neno lile linenalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mnanena hewani. So wananena vitu ambavyo ni very, yani Mungu anawasikitikia kwa sababu mnanena ripopopo, mnanena hewani, yani hamna maana, yani hakuna, yani hamna kitu cha msingi ndani yake. So mstari wa 9 anachomaanisha ni kwamba ni lazima mtoe neno ambalo linafahamika, neno ambalo linajulikana. Mstari wa 10, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, na naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Umeona hiyo mstari wa 11? Anasema basi nisipoijua maana ile sauti nitakuwa kama maana, nisipojua maana ya ile lugha, take note of the point here. Nisipojua maana ya ile lugha nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. So wote sisi tutakuwa hatuna maana, maana yake sikuelewi na wewe unielewi. Ndio vile ilivyo. Kwa hiyo ukae ukijua hiyo lugha unaenena haina maana, kuanzia leo uiache, kwa sababu ndio maandiko yanasema hiyo lugha unaenena haina maana. Unaponena maana yake wewe ni mjinga, na anayekusikiliza na yeye atakuwa mjinga kadhalika. So neno mjinga maana yake afahamu, wewe ufahamu na yeye afahamu. Mstari wa 11, basi nisipoijua maana ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga. Maana yake ni lazima apatikane mtafsiri ili sisi sote tuweze kuelewana. Anayenena kwa hiyo lugha na anayesikiliza apate. Lazima kuwa kuna mtu wa katikati anayewaconnect, kwa sababu lugha ni mawasiliano. Mstari wa 12. Mstari wa 12, kwa sababu mstari wa 12 maana tunahitaji watu waelewe, ndio tuko kwenye hiyo point. Mstari wa 6 mpaka wa 12. Mstari wa 10, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wa karama, wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Watu waelewe, kwa kuwa mnataka sana karama, maanake mnatamani hivyo vipawa, kwa sababu mnatamani hivyo vipawa, lakini takeni kuwa nazo ili kulijenga kanisa, ili kulijenga kanisa, ili kulijenga kanisa, ili kulijenga kanisa. Mstari wa 13 mpaka mstari wa 17, anayenena kwa lugha anastahili kupewa mfasiri. Mstari wa 13 mpaka wa 17, anayenena kwa lugha anastahili kupewa mfasiri. Mstari wa 13 mpaka wa 17, maandiko yanasema kwa sababu hiyo, nataka uone neno kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo, hiyo ni conjunction. Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Umeona hiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulijenga kanisa. Kwa sababu ya kulijenga kanisa, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hajui asemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Unaona hilo neno anaposema maana ni kweli wewe washukuru vema, maana yake unanena kwa lugha yenye maana na unapangilia maana zako, lakini yule anayekusikiliza hafahamu. Kwa hiyo utaposema amina, hawezi kusema amina. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe mtafsiri, ili yule alioketi mahali pa mjinga aelewe unachokizungumza. Ndio akatoa mfano mstari wa 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, manake nitaomba kwa lugha, kwa ile lugha wasioifahamu, tena nitaomba kwa akili pia, manake nitaomba kwa lugha, manake atatafsiri kile alichoomba kwa lugha isifahamika, ili wale ambao wanamsikia waweze kuelewa. Tena nitaimba kwa akili pia, tena nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Kuna wakati nitaimba kwa lugha, lakini kuna wakati nitaimba kwa lugha ambayo hawa watu wanapaswa kuielewa ili waelewe kile ambacho tunaimba, tuende pamoja, kwa sababu lengo la lugha ni kuwasiliana. Mstari wa 16, kwa maana anatoa tena, anatoa sababu. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikieje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui usemayo? Umeona hiyo? Kwa maana, kwa sababu wewe ukibariki kwa roho, maanake wewe ukibariki kwa lugha ambaye yule haifahamu, kwa lugha yenye maana ambaye yule haifahamu, kwa lugha ya kigeni ambaye kwake ni lugha ambaye haifahamu. Umeona hiyo? Yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina? Kwa sababu haezi itikia, kwa sababu ajui ulichokizungumza. Umeona? Ajui ulichokizungumza. Mstari wa 17. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yeye yule mwingine hajengi, kwa sababu haelewi. Kwa hiyo lengo ni mstari wa 13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe kupewa mfasiri. Kwa hiyo hawa watu wanaenena kwa lugha ambazo hata wao hawazijui, mkisikia ujumbe na mkiona, fuatilia mara kwa mara, fuatilia mara kwa mara, sikiliza mara kwa mara na kubali kujifunza ili uweze kutoka hatua moja kwenda nyingine. Using'ang'anie tu hapo. Useme mimi nanena kwa lugha. Wacha. Wacha hiyo lugha, hiyo lugha hiyo haipo. Nonsense, haina maana yoyote hiyo. Umekaririshwa, huo ni ujinga kwa sababu hauna maana yoyote. Sababu maandiko yanatupa, yani nakupeleka mstari kwa mstari ili wewe mwenyewe uone, kwa sababu kama nadanganya mstari wenyewe utanifunua kwamba nadanganya. So una expose according to the text, na wewe uelewe, na wewe ufuatilie, na wewe uweze kuona. Kwa hiyo the point hapa, ukinena kwa lugha Leta mtafsiri. Kuna watu walikuwa wanafanya maigizo, ananena ripopopopo, alafu yuko mwingine anasema katika jina la, yani maana yake anatafsiri. Brother, unanena hiyo, yani maana yake unaelewa, ni kama unaelewa, lakini unajizima data. Kwa sababu umekaa kwenye mapokeo. Yani kile ulichomezeshwa unataka utembee nacho kama irizi. No, the key point ni kwamba lugha waliokuwa na lugha zilizo hizi karama za kunena kwa lugha ni Mungu aliwekea watu karama, yani watu walipewa uwezo, maana karama ni uwezo. Watu walipewa uwezo wa kunena kwa lugha za kigeni. Kwa mfano watu walipewa uwezo kwa nuna, kama Paulo alipewa uwezo wa kunena kwa lugha ya Kigiriki, lugha ya Kirumi, umeona? Alikuwa anaweza kuzungumza hiyo lugha vizuri kwa lengo la kupeleka ujumbe kwa Wagiriki, kwa Warumi, umeona? Sio hiyo lugha ambayo unazungumza, ambayo haina maana. Hata ukigugo kwenye Google unaambiwa ni nonsense, unaambiwa spelling, umeona, unaambiwa correct. Maana yake weka kama Google itakwambia correct, so Google imeleta, maana yake kila kitu sayansi imefanya ni according to the Bible. Sasa kama hata Google inakucorrect na kuambia correct, maana yake kuanzia wewe kwa akili yako inatakiwa iwe corrected, na akili yako inatakiwa iwe corrected. Kwa hiyo mstari wa 17 mpaka 13 mpaka 17, anayenena kwa lugha aombe apewe mtafsiri. Aombe apewe mtafsiri. Lakini kipengele kingine ambaye ni mstari wa 18 mpaka wa 19, Paulo anahitaji zaidi kufundisha zaidi ya kunena kwa lugha. Paulo alihitaji Wakorinto wafundishane zaidi ya kunena kwa lugha. Manake karama ile ya kufundisha ilikuwa ina umuhimu zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Mstari wa 18 na 19. Anasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Maneno matano kwa akili. Maneno matano yenye kufahamika zaidi ya maneno 10,000 ya lugha ya kigeni. Zaidi ya maneno 10,000 ya lugha ya kigeni. Kwa hiyo alitaka zaidi watu wafundishwe, alitaka zaidi watu wafundishane zaidi ya kunena kwa lugha. Lakini leo kunena kwa lugha kumekuwa ni fashion. Ukienda Dodoma kunena kwa lugha, ukienda Arusha kunena kwa lugha, ukienda Moshi kunena kwa lugha hiyo hiyo moja. Wenzako walipewa lugha tofauti. Sasa nyewe mnanena hiyo hiyo. Ndio maana imekuwa very, yani imekuwa ni kama custom, imekuwa kama vile ni kaka utamaduni fulani cha kipuuzi. Kwamba ukienda kwenye semina ya mtumishi fulani, ukishaongozwa sala ya toba, unaambiwa fuata maneno ya utafikiri yani ni mashine fulani. That is ridiculous. Ni upuuzi huo. Roho Mtakatifu, yani nimeshasema hawa hawakujisikia kunena kwa lugha. Walipewa as the official kwa sababu ya kazi kwenda kupeleka injili. Ndio maana waliambiwa kama hapa mnataka kunena kwa lugha, ombeni mpewe mfasiri ili kanisa lijengwe. Sasa imekuwa ni kautamaduni, ukienda Kenya ripo po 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 rita ta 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 ruto to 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 to, tafikiri ni bunduki yani. Magazini ile inamwaga risasi. Brother, rudisha akili zako kwenye maandiko. Very simple and clear. Very simple and clear. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Sio kwamba ananena riti ti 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 sana. Ananena kwa lugha za kigeni zaidi ya Wakorinto. Ananena kwa lugha za kigeni zaidi ya Wakorinto. Lugha tofauti tofauti zaidi ya hawa. Kama mtu alikuwa ampewa kunena kwa lugha moja, yeye ana zaidi ya moja. Ndio maana anasema namshukuru Mungu. Lakini ajisifu, lakini ajipigi kifua. Kwa sababu mstari wa kwanza ameanza na neno ufuateni upendo. Ili muweze kuzitumia hizo karama kwa makusudi ya kulijenga kanisa.
Mstari wa 19, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine. Kwa akili maana yake kwa lugha ambayo wanaelewa, ili wengine wapate kuelewa kile ambacho Paulo anataka wajue. Sema apply na wewe. Tamani kama ni mhubiri, kama unaomba, achana na hizo lugha. Omba lugha, usifikiri shetani, yani usifikiri unamkona shetani. Shetani anajua mawazo yako. Usifikiri unanena kwa lugha, mnachukulia ile lugha ya Daniel. Ile ilikuwa ni lugha. Daniel alijua. Yaani unatakiwa ujue maandiko. Yaani kuna watu wanasema mene mene na mene mene Tekeli na Peresi, kwamba ile lugha pale ilikuwa, ile lugha ilikuwa ina maana, ndo ye ilikuwa ina ndo maana alitafsiriwa. Mungu alitafsiri ile lugha, na Mungu aliweka uwezo kwa Daniel akaenda akamtafsiria yule bwana. Ilikuwa ina maana, lakini iliondoka kichwani mwa mfalme kile alichokuwa amekiota. Na ndipo sasa Daniel akaenda akamtafsiria. Sasa watu wanakuwa waelewi maandiko, mimi sijui. Kuelewa. Daniel yenyewe alifundishwa, alipewa uwezo wa kuelewa lugha ile ya Kijemi ili kuweza kucommunicate na Wajemi. Very simple. Soma maandiko, elewa. Unahitaji kuelewa maandiko, acha kwenda kuburuzwa kama mjinga fulani. Maandiko yametupa hadi mfano wa vitu visivyo na uhai, kinanda, baragumu. Sasa unanena lugha ambayo haina maana, maskini ya Mungu, mtu anakererishwa ripo po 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 parita tatari koko, imekuwa kokoa. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ni neno la Bwana. Tamani kujifunza. Watanzania tupende kujifunza, tupende kusoma. Watu wanapenda vituko, watu wanapenda vitu vya ajabu zaidi ya kujifunza. Tujifunze masuala ya kiroho ili tusiwe wajinga kwenye masuala ya kiroho. Yesu Kristo akasema, je, ampotee kwa sababu hii hamyajui maandiko? Hii yote ni kwa sababu hatuyajui maandiko. Tukiyajua maandiko hatutapelekwa hivyo. Tutaenda very and tutaenda smart brains, intelligence. Tutaenda vizuri. Tutaenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Tutaenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tutaendelea tena kuanzia mstari wa 20 vile Mungu atakavyotupa nafasi wakati mwingine. Ninatamani ujifunze, ninatamani usikilize clip hii, sikiliza mara kwa mara, sikiliza mara kwa mara ili uweze kugain, ili uweze kuweka, ili uweze kuweka, ili uweze kuweka na ufuatilie na maandiko ukiwa umetulia, ukiwa umetulia ili uweze kujengwa, ili Mungu azidi kukusaidia na kufunguka zaidi na kujua zaidi mambo mengi. Lakini subscribe kama hujasubscribe channel yangu, subscribe. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ulio hai, ninakushukuru tena kwa ajili ya saa hii. Ninasema ni asante kwa ajili ya neno zuri ambalo umetufundisha. Tumeweka tukiangalia sura ya 14 kuhusu habari ya karama ya kutubu ni zaidi ya karama ya kunena kwa lugha. Tumepita kwenye maandiko, tumeona Bwana. Tujalie, na yule ambaye amekuwa akifuatilia ninaomba umjalie katika jina la Yesu Kristo. Lakini Bwana, ninaomba kwa ajili ya mapito yake, kwa mahitaji yake, kwa ile ambaye anakuhitaji Bwana, gusa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi Mungu, ninakusihi yule baba, yule mama, yule kijana, yule binti, yule dada, Bwana wa majeshi, neema yako ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule anahitaji mtaji, kuna yule anakuhitaji kwenye biashara yake, kuna yule anakuhitaji kwenye kazi yake, kuna yule anakuhitaji Bwana kwenye mifugo, kwenye shamba lake katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule anakuhitaji Bwana hata kwenye ndoa yake, Baba ukalete amani. Kuna yule anakuhitaji juu ya watoto wake, kuna yule Bwana anakuhitaji umfundishe. Bwana anasema ninahitaji nielewe neno hili zaidi, basi Bwana ukampe neema ya kuelewa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakusihi anapotoka na kuingia, ninaomba ukamlinde, ninaomba ukawe pamoja naye katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bye.